Kipindi ya neno ambayo haitachukua muda mrefu, na Mungu ni mwaminifu sana kwa sababu tutajaribu kuokoa muda. Sema amen. Uko tayari kusikia neno la Bwana? Uko tayari? Amen, amen. Nataka niweze nikasoma maandiko kadhaa kwa sababu ni mafundisho kidogo ambayo niko nayo, na kwa hivyo ningelipenda nikuarifu kabla ya kwamba tutaweza kuona maandiko kama manne hivi, na hivi Mungu wa mbinguni atatubariki. Ninataka niongee kuhusiana na kitu ambacho tunaita repentance. Sema repentance. Duge repentance. Repentance ni kitu ambayo inaitwa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutubu huwa ni kwa mfano ni kama vile huwa lazima mtu aoge. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu, Yesu akiongea juu ya kutubu ni kama vile mtu ni kawaida katika kila siku lazima ataoga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu atafutane na maji, atafute sabuni, anawe ama aoge ili awe msafi. Kwa hivyo kutubu ni njia moja yapo ya kujitayarisha. Sema amen. Kujitayarisha kwa sababu ya jambo ama kulaki Mungu ama baraka yako. Sema amen. Kuna mambo mengi huwa tunafundisha ama tunafundishwa ya kupokea ahadi yako. How to receive your promise. How you can receive a blessing from the Lord. Kuna mambo mengi ambayo huwa tunafundishwa ya kwamba tunafaa kuyafanya kabla ya kupokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ama kabla ya kupokea muujiza, there are those steps. Mhubiri anaweza akakuja akasema kuna mambo matano ama kuna mambo saba na ninajua yako, lakini ningelitaka niongee tu jambo hilo moja la repentance, maana liko mojawapo ya yale ambayo huwa tunafanya ili kupokea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ningelitaka nianze na kusema ya kwamba whenever the Lord wants to do something, wakati wowote Mungu anataka akutendee kitu, there is that preparation ambayo inafanyika katika rohoni. Sema amen. Kuna matayarisho fulani ambayo hutayarishwa na ambayo kuna ujumbe fulani in the spirit inakujulisha God is about to do something. Mungu ako na haja na kukutembelea. Sema amen. Na that means wakati Mungu ama wakati Yesu alikuja, chapter 3 of Matthew. Tusome Matthew 3 mstari wa tusome Matthew 3 mstari wa 27 I think, mstari wa kwanza. Tuanze mstari wa kwanza. Matthew. Tunasoma Matthew Tunaweza kwanza tuone Matthew 3. Matthew, wacha tuachane na 3, tuende 4 mstari wa 17. Matthew 4 mstari wa 17, hapo ndipo tutaanza. Matthew 4 mstari wa 17, Reverend.
Inasema, tokea wakati huo
Inasema, tokea wakati huo
Yesu alianza kuhubiri
Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni,
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
umekaribia.
Sema amen.
Amen.
Sema ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yesu alipokuwa anaanza, maana hapo ndipo alianza mahubiri yake katika ministry. Alianza na kusema, tubuni, maana ufalme wa mbingu umekaribia. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Wakati wowote Mungu anataka kufanya kitu, there is a message ambayo inakuambia jitayarishe, for I am about to do something. Sema amen. Na ninajua ya kwamba when the kingdom of God was near, wakati ufalme Mungu alitaka ukuje karibu na mwanadamu. This is the message Jesus alianza nayo, akasema tubuni, repent, for the kingdom of God is at hand. Hallelujah. Is near. Today I want you to understand ya kwamba there are things which are about to happen in your life. Hawezi tukawa tunakaaga hivyo, lazima Mungu kuna kitu anataka kukutendea. Sema amen. Hallelujah. Inua mkono, sema muujiza wangu nitaupokea, maana uko karibu.
Muujiza wangu nitaupokea, maana uko karibu.
Sema amen.
Amen.
Sasa kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kukitenda katika maisha yako, there is a call of repentance. Sema amen.
Amen.
Maana repentance kama vile nimeelezea ni kama vile unaweza kujitayarisha kwa sababu kuna mahali unataka kuenda, mahali ya muhimu. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo Yesu alipokuwa anaanza akasema repent because I see, nĩndĩrona ũthamaki wĩ hakuhĩ na inyuĩ, ũndũ ũrĩa mũngĩka repent. Sema amen.
Amen.
Ili muupokee. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakutangazia there is something about to happen in your life. Harĩ ũndũ wĩ hakuhĩ nawe. Hallelujah.
Amen.
There must be a preparation. No nginya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo preparation to receive something that is godly, that is divine. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ili upokee kitu ambacho kiko cha kiungu, a miracle, a healing, lazima paweko na kitu inaitwa preparation. Maandiko inasema katika ingine tu nitaitaja, katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa I think verse 13 inasema, ikiendelea hapo inasema ya kwamba ni nani ambaye ni mgonjwa aombewe, ni nani ambaye amepata mabaya aombe. Sema amen. Lakini inafika mahali inauliza, inasema ya kwamba na yule ambaye ni mgonjwa akiombewa atasamehewa dhambi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maandiko iseme aombewe na dhambi zake zitasamehewa? Sema amen. Nataka uelewe ya kwamba Yesu akifanya huduma yake, kuna wengine hakuambia pona, hakukemea magonjwa, alimwambia your sin has been forgiven now. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu ambacho kinampiga kinaitwa dhambi. Sema amen.
Amen.
Na wakati kuna roho ambayo Inakuaccuse ama inakustaki, hakuna kitu unaweza pokea kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote there is an accusation, kuna mashtaka inafanywa kwa Mungu kwa ajili yako, you cannot receive something. Hata healing hawezi kupokea kwa sababu kuna mashtaka ambayo inafanywa kinyume na wewe. Hallelujah. That's why Jesus anaanza na kusema, because the kingdom of God is about to happen, is at hand, repent. Kwa sababu ufalme umekaribia, lazima mtubu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo every miracle kuna preparation, na kama ni healing, maandiko inasema ya kwamba akiombewa na muungame dhambi zenu ili muponywe. Nimuthomete hau? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mumburanagire mehia manyu nigetha muhonagio. Sema amen. What does that mean?
Amen.
Kuna dhambi zingine hata tujaribu kukemea, lakini kwa sababu there is an accusation, kuna mashtaka, hiyo ugonjwa haitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka patakuweko na kitu inaitwa repentance, kuungama dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na hivi ni kusema ya kwamba kuna maroho ambayo huchunguza na kujua huyu mtu ni kweli Mungu anataka kumbariki, huyu kijana Mungu anataka ambariki, lakini inapeleka mashtaka mbele za Bwana. Huyu hastahili kubarikiwa because there is something ambayo ametenda, na dhamira yake inamwambia kuna kitu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inua mkono, sema kila roho ya mashtaka.
Kila roho ya mashtaka,
Inua kabisa, sema kila roho ya mashtaka
kila roho ya mashtaka kinyume na maisha yangu ishindwe kwa jina la Yesu.
kinyume na maisha yangu ishindwe kwa jina la Yesu. Leo utapenya kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo utapasua kwa jina la Yesu. Ile muujiza ambayo it is about to happen in your life leo itafanyika in Jesus name.
Amen.
Maana roho ya mashtaka tutaiondoa in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi Mungu anataka kuwatembelea. Kuna watu wengi Mungu anataka kuwabariki. But there is an accusation. Kuna roho inasema ya kwamba huyu hastakiwi kubarikiwa. Huyu na wako na legal ground, kwa sababu hata dhamira yako inakuambia. Sema amen.
Amen.
Hiyo roho itaacha mashtaka mbele za Mungu. Sema amen.
Amen.
Nataka tusome kwenye kitabu cha tutaenda na nimesema ni vitabu kama ine nitasoma alafu nimalize. Tuone katika Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa 37. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 37. Tusikie vile maandiko inavyosema.
Biblia inasema Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 3
Hiyo
mstari wa 37.
ni kama haionekani, haijafika hapo.
Ama ni mbili. Inasema repent. Sema amen. Hallelujah.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume ni 2 haya 37.
2. Walipoyasikia hayo
Walipo yasikia hayo
wakachomwa mioyo yao,
wakachomwa mioyo yao,
wakamwambia Petro
wakamwambia Petro
na mitume wengine,
na mitume wale wengine,
tutendeje
tutendeje ndugu zetu?
ndugu zetu?
38.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila moja
tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
kwa jina lake Yesu Kristo,
mupate kuondolewa
mupate kuondolewa dhambi zenu,
dhambi zenu, nanyi mtapokea
nanyi mtapokea
kipawa cha Roho Mtakatifu.
kipawa cha Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Hii ni wakati ambapo akina Petro wamejazwa na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Ni wakati ambapo walikuwa wamekusanyika wakiomba Bwana, wakigojea ahadi walioahidiwa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipokuwa wanagojea ahadi, maandiko inasema ya kwamba the Holy Spirit akakuja kama moto na akatua juu ya kila moja wao. Maandiko inasema ya kwamba na akaonekana ndimi za moto juu ya kila moja, wote wakaanza kunena kwa lugha mpya. Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo wale ambao walikuwa wa mazingira wakauliza, what shall we do? Tutafanya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Tutafanya nini tupokee hizi nguvu? Tutafanya nini tupokee kipawa hiki? Haleluya. Petro akasimama akawaambia, kama vile tumesomewa na atarudia verse 38. Akawaambia mtafanya nini?
38 na tunasoma Matendo ya Mitume 2 tuko 38.
Yes. Yes.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu
tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mupate kuondolewa dhambi zenu,
mupate kuondolewa dhambi zenu. Na mtafanya nini?
nanyi mtapokea
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
kipawa cha Roho Mtakatifu.
Sema amen.
Amen.
Somebody inua mkono wako, sema nitapokea Roho Mtakatifu.
Nitapokea Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna neema, pokea neema ya kupokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba akina mitume wamepokea Roho, hawa wamebaki. Wanauliza, what shall we do? Kwa sababu tunatamani. Petro akawaambia ya kwamba hiyo kipawa ni yenu na watoto wenu, but something must be done. Sema amen. Haleluya. Lazima mutubu dhambi zenu before upake mafuta. Si lazima mtu aoge, si lazima mtu kwanza aoge. Ama kuna mtu anaanza na mafuta alafu anaoga. Si tunaanza na kuoga alafu mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The same repentance is washing. Sema amen.
Amen.
Leo tutaoga katika jina la Yesu, kisha tutapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio anawaambia ya kwamba hiki kipawa ambayo umetamani sana, ambayo hata wewe unastahili kupokea, something must be done. Haleluya. Kupokea kwanza repentance. Sema repentance.
Repentance.
Sema amen.
Amen.
Na hivi ni kusema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunayatamani ya Mungu, but when the Spirit of God comes, wakati anakuja kutuletea ujumbe ni ya kwamba first of all repent and you shall receive the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na hivi ni kusema ya kwamba Roho Mtakatifu hata wewe na wewe ni wako. Sema amen. Inua mkono, sema hata mimi nitajazwa.
Hata mimi nitajazwa.
Sema hata mimi nitajazwa na Roho Mtakatifu.
Hata mimi nitajazwa na Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna wakati moja nilitamani sana nijazwe na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Na nikienda kwa crusade, Kama wahubiri wengi, ma evangelist walikuwa ni wengi sana sasa miaka hiyo kidogo. Sasa every time akimaliza alikuwa anataka kuombea watu wapokee Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na alikuwa anasema kama hujawahi jazwa na Roho Mtakatifu, come in front, utaombewa. Sema amen. Na wahubiri sasa walikuwa wakati huo wanaongea na lugha vizuri sana. Sema amen. Unasikia kama ni malaika wanaongea. Sema amen. Sasa kila mara nikienda kwa crusade nilikuwa nakimbia nikisikia wameitana. Naenda sema, oh Mungu, si unijaze leo. Fill me today. Bwana Yesu asifiwe. Lakini every time nikienda kuombewa, nakumbuka kuna mmoja alituhubiria, alituombea. Sasa alikuwa anakuja na kwa masikio yetu anakuambia, rudia hiyo, nasema riba shariba. Anakuambia ndio hiyo sasa imeingia, ndio hiyo imeingia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngiuma hau ule nikitoka hapo ngarigo no ndaiyũrio kweli. Ngageria raika ya tai ngaigua sa. Bwana asifiwe. Ngaigua no tiga nĩ kũrĩa anjĩrire cokera thutha wako. Rika ndio hiyo, ndio hiyo, ndio. Bwana asifiwe. Ngiuma hau, nikitoka hapo nasikia sio hiyo, hiyo nimekataa, sio hiyo. Bwana asifiwe sana. Tukaenda kesha ingine. Tukaenda kesha ingine. Naye mhubiri akasema kujeni hapa wenye hawajajazwa na Holy Spirit, mtaongea na lugha. Nikatokea na nikasikia kumekauka, nikasema hata nitajijaza. Sema amen. Ngĩiyũria na ngĩaria na tunini hau. Bwana asifiwe. Lakini nikifika nyumbani nikajiuliza, na kweli nilijazwa? Na hii ndio naonaga kweli watu wana. Bwana asifiwe. Na wakati huo ni wokovu ni ile ya kuwa very serious, hakukuwa mchezo. Bwana asifiwe sana. Hata ukiona watu wanacheza cheza, mimi nilikuwa nafikiria wokovu ni kukaa hivyo. Very serious. Bwana asifiwe. Mpaka wakati nilienda kwa jamaa wengine walikuwa wamejazwa na Roho, walikuwa naongea na lugha, lakini unasikia wako na furaha sana. Sema amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ũhonokio ti ũguo wewe ugaga atĩ nĩ ũikare ũguo wĩ serious. Wokovu ni furaha. Sema amen. Ambia jirani yako furaha.
Amen. Furaha.
Ndũmwĩre nĩ gĩkeno.
Furaha.
The joy of the Lord is my strength. Hallelujah.
Amen.
Furaha ya Bwana ndio nguvu zangu. Hallelujah. No nginya ũiyũrwo nĩ gĩkeno ũhonokio-inĩ. Gũtirĩ ũhonokio wa ũguo atĩ ndwendaga we atĩ thĩna wa. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩharĩirie kũihũrio ũmũthĩ? Sema amen.
Amen.
Sasa wakati nilikuwa na kila mara watu wakiombewa, nakimbia pale nainua mikono. Lakini it was all in vain. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini siku moja, huwa napenda kusema hii kwa sababu it was an experience, a strange experience. Bwana asifiwe. Siku moja nikienda job, nilikuwa napitia hapo kanisani, ninaomba, ninakimbia kazini. Kila mara ninakujia hapo kanisani, ninaomba, naenda kazini. Lakini one morning nikakuja na nikasikia ni kukavu, it is very hiyo hakuna upenyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati huo nikasikia let me just go, niende tu kazini. Nikienda kufika kwa mlango kutoka, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipofika pale tu kwa mlango, nikasikia another power. Sema power. Sema power.
Power.
Hallelujah. Inua mkono, sema power.
Power.
Utajazwa na power. Hallelujah.
Yes.
Leo nasema ujazwe na power.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ujazwe na power.
Jesus.
Nilipofika pale kwa mlango, a power from on high ikanihit, nikarudi ndani. Mimi nikasikia machozi inatiririka, nikasikia ninacheka, ninalia. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Niko na furaha yenye haina kuelezea. Sema amen. Inua mkono, sema power.
Power.
Sema power.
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 Jesus, Yesu akasema ya kwamba you shall receive power when the Spirit comes upon you. Lakini nakumbukaga ile maneno nilisema nikiwa kwa mlango, nikienda kazini, nilienda nikaambia Mungu, God, I repent, forgive me. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko gwaku ũguo. Sema Bwana nisamehe.
Bwana nisamehe.
Sema Bwana nisamehe kila dhambi, nisamehe kila mashtaka ambayo nashtakiwa nayo.
Baba nisamehe. Kila dhambi nisamehe. Kila mashtaka ambayo nimeshtakiwa nayo.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Kuna maroho huwa inakuja kuchunguza ni jambo gani, hata kama ni kidogo, hata kama ni wivu inakusubuaga katika maisha yako, hata kama pengine ulitukanana. Kuna maroho ambayo huja na kutumia hiyo mashtaka ili ipige baraka ambayo ni yako. Mwathani arogocwo. Kuna vitu mingi Mungu si muongo ati ahidi na hatatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu sio Mungu wa kushinda akikuhudumia utabarikiwa na baraka hazikuji. Sema amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu sio Mungu wa kushinda akisema atakuinua na hiyo kuinuliwa haikuji. Something must be done. Hallelujah. Inua mkono, sema ninatubu mbele zako, kila mashtaka iondoke
Ninatubu mbele zako, kila mashtaka iondoke
ambayo inasimamishwa na maadui.
ambayo inasimamishwa na maadui.
Kuna maadui ambayo unasimamisha maombi lakini wanasimamisha mashtaka. Shetani anaitwa kitu moja, anaitwa ya kwamba ni roho ya kukustaki mbele ya Mungu.
Mustaki.
Mustaki wa wapendwa. He is an accuser. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashinda roho ya accusation kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu ambayo iliachiliwa na mbingu, iliachiliwa na bado hiyo kitu haujaipokea, through repentance utaipokea in Jesus name.
Amen.
Utashinda hiyo maroho in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Daniel inakuwa katika Daniel 9, maandiko inasema ya kwamba Daniel walikuwa katika utumwa, walikuwa katika exile, na wakiwa katika exile, maandiko inasema ya kwamba akagundua ya kwamba miaka ya kukaa katika utumwa imeisha. Sema amen. Haleluya. Miaka ya kukaa katika utumwa imeisha, na akajua kulingana na vile nabii alikuwa amewahudumia ya kwamba wataitoka katika utumwa miaka 70 ikiisha. Haleluya.
Amen.
Akaenda na hiyo mbele za Bwana akimwambia, akimkumbusha Mungu, remember, uliahidi miaka 70 ikiisha. Maandiko inasema ya kwamba akainua maombi ya kuungama dhambi zake mwenyewe na watu wa Israeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna roho ambayo ilitamani waendelee kukaa utumwa. Kuna maroho ambayo ilitamani wakaekae katika utumwa, ili hali miaka ya kutoka kwa utumwa imeisha. Haleluya. Inua mkono, sema sitakaa kwa utumwa tena.
Sitakaa kwa utumwa tena.
Sema sitakaa utumwani tena.
Sitakaa kwa utumwa tena.
Miaka ya utumwa imeisha.
Yes.
Lakini Danieli bado anatumikia kifungo. Haleluya.
Amen.
Akainua maombi, akamwambia Jehova, tazama tumekaa kwa utumwa na miaka yenye uliahidi ishapita. Akainua maombi akasema, Lord, I repent because of myself. Sijui kama referee umepaona.
Nilikuwa nataka kwanza kumalizia hapa.
Yes.
Inasema, kwa kuwa ahadi hii
Inasema, kwa kuwa ahadi hii
ni kwa ajili yenu
ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu
na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali
na kwa watu wote walio mbali
na kwa wote watakaoitwa
na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
na Bwana Mungu wetu wamjie.
Sema amen.
Amen.
Tukiwekwa kwa kuge, hii baraka ni yangu.
Hii baraka ni yako.
Sema hii ahadi ni yangu.
Hii ahadi ni yako.
Hii ahadi ni yangu na watoto wangu.
Hii ahadi ni yako na watoto wangu.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Petro hapo ndio tukimalizia hapo Reverend anasema ni ya kwamba Petro anawaambia kile ambacho kimebaki, hiyo baraka ishuke kwenu. Repent because that gift is yours. Na ni yenu na watoto wenu na watu wenu.
Na watu wenu.
Sema amen.
Amen.
Ndukiegwo kwa uge nginya ũhonokio.
Hata wokovu, hata wokovu ni wangu na watoto wangu na watu wetu na wadugu zangu na dada zangu.
Sema hata wokovu ni wangu na watoto wangu na watu wetu na madugu zangu na dada zangu. Haleluya.
Amen.
Umepewa ruhusa kudai hao. You can repent on behalf of them. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukachukua nafasi wakati moja utubu kwa sababu ya dada zako, utubu kwa sababu ya ndugu zako, utubu kwa sababu ya watoto wako, na kuna kitu itashuka juu yao. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua many a times huwa tunajiopea, kujiopea, kujiopea, lakini maandiko inasema this promise is for you and for your children and for your people. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome hiyo
Danieli 9 mstari wa 2.
9 mstari mahali anasema ya kwamba akaona hiyo kitabu na akaendelea kumwambia Mungu ya kwamba ninasimama kwa niaba ya
Katika mwaka wa kwanza, tunasoma Danieli 9 mstari wa 2.
katika mwaka wa kwanza.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu
nilifahamu hesabu ya miaka
hesabu ya miaka
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
ambayo neno la Bwana ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Nikamwelekeza Bwana Mungu uso,
Nikamwelekeza Bwana Mungu uso,
ama nikamwelekezea Bwana Mungu
nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu, ili
uso wangu, ili kutaka kwa maombi
kutaka kwa maombi na dua
na dua pamoja na kufunga na kufua nguo za magunia majivu na kutubu.
pamoja na kufunga na kufua nguo za magunia majivu na kutubu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daniel alijua ya kwamba miaka imepita ya wao kutoka utumwani, alianza maombi. Sema amen.
Amen.
Akamwambia Mungu, kumbuka miaka yetu ya kukaa utumwani ishafika, tutoke utumwani. Sema amen. Akaanza kutubu kwa ajili yake na kwa ajili ya wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo nataka tukianza kuomba umwambie Bwana, unachukua dhambi za watu wako, unachukua dhambi zako, unaziungama. Sema amen. Kuna mstari wa 4, nikamuomba Bwana,
Mstari wa 4. Nikamuomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, asikae maagano na rehema kwa wampendao na kushika amri zake.
Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, na rehema kwa wao wampendao na kushika amri zake.
Tumefanya dhambi,
Tumefanya dhambi,
tumefanya ukaidi,
tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi.
tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako
Hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
na hukumu zako.
Sema amen.
Amen.
Daniel tunajua ni mtu ambaye alikuwa ni mzuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daniel anaposoma maandiko anaona ahadi ya Bwana ya kwamba wanastahili wametolewa katika utumwa. Kile kitu ambacho alifanya, aliingia kwa maombi ya kutubu na kumwambia Bwana, tusamehe makosa yetu, tusamehe uasi wetu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako, sema kuanzia leo.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kila dhambi inayosimama mbele ya Mungu iondoke kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia leo, kila dhambi inayosimama mbele ya Mungu iondoke kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuna dhambi ambazo zinasimama zinafanya kile ambacho kimeahidiwa isishuke katika maisha ya mwanadamu. Kuna uponyaji umeachiliwa, lakini kuna dhambi ambazo huwaga zinaongea, zinasema hapana, huyu mtu hastahili uponyaji, anastahili aendelee katika utumwa. Sema amen. Lakini siku ya leo nataka uinue mkono wako na ujasiri na unasema kila roho ya magonjwa iondoke ndani yangu.
Oh yes.
Sema roho ya magonjwa iondoke ndani yangu.
Roho ya magonjwa iondoke.
Roho ya kukaukiwa iondoke ndani yangu.
Roho ya shida iondoke.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna maroho kile inatafuta ni ya kwamba ametenda nini ili asipokee hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Lakini leo Mungu anasema ya kwamba when we repent, sema amen.
Amen.
Wakati tumetubu na unamwambia Mungu, unaugama dhambi zako, unaugama dhambi za watoto wako, unaugama. Kuna kitu ambacho inakuwa gumu kwa Mungu kutenda mahali ambapo kuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini when repentance is done, wakati inaitwa kuugama dhambi, wakati tumeugama dhambi na makosa kwa sababu ya kushinda hiyo roho, lazima Mungu aingililie. Haleluya.
Amen.
You never know. Kuna mahali kwingi unaweza kuwa hauja. Ndio maana Yesu akifundisha maombi ya kutubu akasema utusamehe dhambi zetu kama vile tunavyowasamehe wanaotukosea na usitutie majaribuni. Sema amen. Kwa sababu kuna majaribu huwa inakuja.
Amen.
Ndio naona it is the very next verse ya kwamba na usitutie majaribuni, kwa sababu hapa katika kutenda dhambi inavuruta maroho ya kukuweka kwa majaribu. Mwathani arogocwo.
Amen.
Lakini kutoka leo na Mungu akutetee katika jina la Yesu. Haleluya. Inua mkono, sema Mungu nitetee. Sema Mungu nitetee kwa jina la Yesu. Damu ya mwana wa Mungu inatakasa. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo hatuwezi kukaa pale tu ya kwamba tumefugwa bila kusoma hiyo. Wacha niguzie. Kuna nabii mmoja ambaye anaitwa Isaya. Sema Isaya.
Isaya.
Isaya alikuwa ni nabii, na Isaya alikuwa anatembelewa na nguvu za Mungu, anatembelewa na unabii. Haleluya. Lakini siku moja, that is Isaya chapter number 6. Maandiko inasema ya kwamba Isaya alipokuwa anagojea Mungu, mbingu ilimfungukia na kile kitu aliona ni Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoona Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, akaona vile alivyo mchafu. Haleluya. Akaona vile alivyo na dhambi nyingi. Akaona vile alivyo mwenye dhambi. Maandiko inasema ya kwamba akaanza kutubu dhambi zake. Akaambia Bwana, Ya kwamba sasa mimi nitakufa kwa sababu nimeona Mungu na midomo yangu iko na dhambi. Sema amen. Kuna dhambi, wakati dhambi imefanywa, kuna dhambi ambayo ukifanya hiyo dhambi inashika mdomo wako. Sema amen.
Amen.
Na ukiita Mungu hataitika kwa sababu midomo ni michafu. Na hii ndiyo Isaya anatubu, anamwambia Mungu ya kwamba mimi ni mwenye dhambi kwa sababu midomo yangu ni michafu.
Isaia 6
Isaya 6 mstari wa 6, wa 4 ama wa 5.
tusome mstari wa 4 ama wa 5. Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea,
ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme, yaani Bwana wa majeshi.
na macho yangu yamemwona Mfalme, yaani Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Isaya, ni nabii, ameitwa kwa calling ya unabii. Lakini wakati wa kutabiri ama wakati wa ushirika wake na Mungu inazidikana. Sema amen. Sema amen. Wakati huo ndio aliona mbingu na akajua dhambi zake ni nini. Haleluya. Toya guoko ũguo na igũrũ, sema Bwana Yesu, mahali popote dhambi imeshika, niondolee kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, mahali popote dhambi imesika, niondolee kwa jina la Yesu.
Leo naomba uondolewe dhambi yote, iwe ni ya midomo kama ya Isaya.
Yes. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana dhambi ya midomo ilikuwa inazuia Mungu ashuke kwa Isaya. Akienda kuomba, maombi yake haijibiwi kwa sababu kuna dhambi ambayo imekamata midomo yake. Sema amen.
Amen.
May today God remove every sin ambayo imekamata midomo, ambayo imekamata ulimi.
Amen. Yes.
Sema amen.
Yes.
Kwĩ mehia mehagio magatũma kanua kage hinya wa gwĩtana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wathi kuhoya ukaigua ũmĩirwo, unasikia kuna ukavu. Ni kwa nini? Kwa sababu hiyo mdomo inataka repentance. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 6, pastor, inasema nini?
Kisha mmoja wa maserafi
Kisha mmoja wa maserafi
wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto
akaruka akanikaribia, alikuwa na kaa la moto mkononi mwake,
mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
makoleo toka juu ya madhabahu ya mbinguni,
Akaniguza kinywa changu
akaniguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hii imekuguza midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekuguza mdomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndũkĩoe guoko ũguo na igũrũ, kila dhambi ya mdomo.
Oh yes.
Sema kila dhambi ya mdomo iondoke.
Kila dhambi ya mdomo iondoke.
Kila dhambi ya mdomo, kila dhambi ambayo inazuia maombi yangu iondoke kwa jina la Yesu.
Kila dhambi ya mdomo, dhambi inazuilia maombi yangu iondoke kwa jina la Yesu.
Nĩ kũrĩ mehia marũgamaga magatũma ũkĩhoya wage breakthrough.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na inasimamishwa na mapepo, inasema ya kwamba huyu midomo yake haistahili. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is why repentance is very important. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is why, hiyo ndio maana kutubu mbele za Bwana. Unajua yeye ni mtakatifu. Mungu ambaye ni baba yetu ni mtakatifu sana. Ndiposa Yesu hakukosa aliposema ya kwamba mnapoenda mbele za Bwana muombe, forgive us our trespasses. Bwana asifiwe.
Amen.
Forgive us our trespasses.
Angalia jirani yako, mwambie tubu dhambi.
Tubu dhambi.
Ambia Bwana, forgive me my trespasses.
Forgive me my trespass.
Inawezekana kuna mambo unastakiwa. Haleluya. Tukimalizia ni tutasoma Zekaria 3, kitabu ya Zekaria 3, tumalizie na hiyo Zekaria 3. Zekaria 3 mstari wa 4. Zekaria 3.
Zakaria 3 mstari wa 4.
Yes.
Naye huyo akajibu
Naye huyo akajibu akamwambia
akamwambia wale waliosimama
wale waliosimama mbele yake akisema,
mbele yake akisema, mfueni nguo hizi zenye uchafu.
mfueni nguo hizi zenye uchafu.
Kisha akamwambia,
Kisha akamwambia, tazama,
tazama, nimekuondolea uovu wako,
nimekuondolea uovu wako,
nami nitakuvika mavazi
nami nitakuvika mavazi
ya thamani nyingi nyingi.
ya thamani nyingi. Sema amen.
Amen.
Huyu ni nabii Zekaria na anaongea juu ya maono ambayo aliona ya mtu ambaye anaitwa Joshua. Joshua alikuwa ni kuhani, alikuwa ni pastor, sema amen, wa miaka ile. Na Joshua, maandiko inasema ya kwamba hapa ambapo tumesoma mstari huu ni mahali tunaambiwa ya kwamba mavazi yake yalikuwa machafu. Ni mstari wa ngapi, Reverend?
Wa 4.
Wa 4, ehe.
Nirudie tena ama nirudie watatu?
Rudia tena please. Ehe.
Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu
Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
naye alikuwa amesimama mbele ya malaika.
Ama tuanzie mstari tu wa pili.
Ona tuambie wa mbele.
Tuanzie.
Tuanze wa kwanza, tuipeleke mara.
Kisha akanionyesha Joshua
Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani
na Shetani amesimama mkono wake wa kuume
amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani,
Bwana akamwambia shetani,
Bwana na akukemee,
Bwana na akukemee, e shetani.
ee Shetani. Naam, Bwana aliyechagua
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Yerusalemu na akukemee. Je, hiki kinga kilichotolewa motoni?
Hii ni kiga kilichotolewa motoni.
Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
naye alikuwa amesimama mbele ya malaika.
Naye yule akajibu akamwambia waliosimama mbele yake
Naye yule akajibu akamwambia waliosimama mbele yake akisema,
akisema, mfueni Joshua
mvueni Joshua nguo hizi zenye uchafu.
nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Kisha tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani. Inua mkono wako, sema leo Mungu anivalishe mavazi.
Leo Mungu anivalishe mavazi.
Wakati huu Joshua, nimekuambia alikuwa ni mchungaji wa siku zile, kuhani mkuu.
Kuhani mkuu.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyu kuhani mkuu, maandiko inasema alikuwa amevaa mavazi machafu sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kusema, ukisikia maandiko ikisema nguo, niyo ni wokovu. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, nguo yako iko namna gani?
Nguo yako iko namna gani?
Ndomurie nguo yako yake honoko, nguo yako ya wokovu iko namna gani?
Nguo yako ya bwana harusi iko namna gani?
Maandiko inasema nguo ya Joshua ikawa ni chafu sana, ni chafu mpaka ya kwamba hakuweza kutoa dhabihu za kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joshua akijaribu kufanya ibada hakuweza kwa sababu kuna mashetani. Ilikuwa maandiko inasema ya kwamba naye shetani alikuwa Amesimama kando yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ashindane naye.
Ashindane naye. Sema amen.
Amen.
We toya guoko gwaku ũguo, sema kila roho inayoshindana na mimi, inayoshindana na mimi leo ishindwe kwa jina la Yesu.
Kila roho inayoshindana na mimi, inayoshindana na mimi leo ishindwe kwa jina la Yesu.
Leo ninaishinda in the name of Jesus.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hii maroho ilikuwa inashindana na Joshua akienda kufanya ibada, inasema hapana, mavazi yako ni machafu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Inamwambia hapana, mavazi yako sio meupe.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Leo nataka nguo yako ikuwe nyeupe kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Inua mkono, sema mavazi yangu iwe nyeupe kwa kuoshwa na damu ya Yesu.
Mavazi yangu iwe nyeupe kwa kuoshwa na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Sema blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Sema blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Sema blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Leo tutaoshwa na blood of Jesus.
Yes.
Leo tutatakaswa.
Ndio.
Kwina rũĩ rwa thakame ya Emmanuel mwene.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Leo kuna mto wa damu inatiririka.
Oh yes.
Wacha hiyo damu itutakase.
Itutakase
Ikiweko na mashtaka iondolewe kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu.
Leo ibada ya leo nataka tuondolewe mashtaka yote.
Yes.
Ikiwa unastakiwa ya kwamba kuna kitu ulitenda, kuna nyumba uliangusha, kuna mahali uliongea vibaya, leo hiyo mashtaka iondoke in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Mwathani arogocwo. Mashtaka ni mengi, shetani anaweza akainua na aseme ya kwamba hautabarikiwa kwa sababu ulitenda hii na ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But when we come to God in repentance, wakati tumeinua maombi na kumwambia Bwana, nimetubu, hiyo mashtaka iondolewe.
Na kutubu.
Sema amen.
Amen.
Roho Mtakatifu anaiondoa. Sema amen. Leo nataka nikutangazie chochote ambacho kimekaa kwa muda mrefu na ni ahadi ya Bwana imezuiliwa na chochote ambacho kinaongea kwa anga, leo tunakiondoa katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Leo lazima iondoke kwa hiyo anga na uende mbali. Lazima iondoke kwa hiyo anga, watoto wakombolewe. Sema amen. Sema amen. Petro anawaambia kwamba hii Roho Mtakatifu mnaona hii ni yenu na sio yenu peke yenu, hata watoto wako ndani, hata brother zenu wako ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo inua mkono, sema wokovu ni wangu na watu wetu.
Na watu wetu.
Wokovu ni wangu na watu wetu.
Wokovu ni wangu na watu wetu.
Tunawadai kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nataka mtu asimame kwa miguu yako sasa. Nataka usimame na miguu yako kwa sababu kuna kwina rũĩ rwa thakame ya Emmanuel we mwene. Sema amen. Leo ukijua kwa anga unakabiliana na maroho ambayo inasema haustahili kubarikiwa. Unakabiliana na maroho ambayo inasema huyu alitenda dhambi, huyu kuna maneno ambayo aliongea, huyu hastahili kubarikiwa kwa sababu mashtaka inasema ya kwamba midomo yako ni michafu. Mashtaka inasema ya kwamba mikono yako ni michafu. Kuna dhambi zingine inakamata mikono ya mtu, inakamata miguu, unapata hauwezi pokea baraka za Bwana. Lakini leo nataka nitangaze ya kwamba whatever, kila chochote ambacho kiko karibu na wewe, Yesu akasema ya kwamba tubuni, for the kingdom of God is on you. Sema amen. Leo inua mikono yako tuanze kumwambia Bwana, tuanze kumwambia Bwana kila mashtaka ambayo imeinuliwa kinyume na nyumba yangu, imeinuliwa kinyume na maisha yangu, kila mashtaka ambayo imeinuliwa nisibarikiwe. Nimehudumiwa, nimeambiwa kuna baraka iko juu yangu, nimeambiwa nitainuliwa, nimeambiwa nitabarikiwa, lakini mashtaka ya maadui leo inyamaze in the name of Jesus Christ. Leo nasema ya kwamba utabarikiwa. Leo nasema hey, mwambie Bwana nisamehe dhambi. Hey, kila moja tubu, tubu dhambi zako. Mwambie Bwana nimetubu dhambi zangu, nimetenda mabaya.
Ndio Danieli hata alikuwa ametenda maovu, lakini kwa ajili ya watu hao, lakini kwa ajili ya kutoka utumwani alianza kuungama dhambi zake, akamwambia Bwana, tumetenda kinyume na matendo yako, tumefanya kinyume na mapenzi yako, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. The Bible says ya kwamba hata kama nchi itakuwa imeletewa mapigo, na tutubu kwa ajili ya hiyo nchi, na Bwana ataleta ile kusamehewa, na hiyo ubaya itatoka. Oh, baraka ya nchi iko katika midomo ya wateule tutakapotubu kwa ajili ya Kenya, kwa ajili ya taifa. Hata kama kuna mapigo, hey, tuambie Bwana tunatubu dhambi za watoto wetu, dhambi za wenzetu, dhambi za Kenya. Hey, tutubu dhambi hata za viongozi. Oh, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Yesu akasema ya kwamba tubuni, ufalme wangu unakaribia. Wakati wowote there is a blessing about it to happen, we must repent before the Lord. Kuondoa kila mashtaka, kuondoa roho ya ugumu, kuondoa roho ambayo inasema hautapona. The Bible says, umbũranagĩrai mehia manyu nigetha mũhonagio, umbũranagĩrai mehia nigetha mũhonagio. Ũmũthĩ umbũrai, hey, mbele ya Ngai. Kama kuna kitu shetani anakustaki nayo, hey, leo tunamwambia ya kwamba kama vile Joshua alivalishwa mavazi meupe, let God, reke Ngai agwĩkĩre nguo ĩngĩ njerũ. Wacha Mungu akutie nguo mpya, nguo ya usafi, nguo ya utakatifu.
Yes. Yes.
Wacha Mungu akuvalishe nguo mpya, akuvalishe nguo mpya.
Yes. Kwa jina. Nguo mpya.
Mungu akuvalishe nguo mpya.
Nguo mpya.
Mungu akuvalishe nguo mpya isiyo na mawaa, isiyo na uchafu.
Nguo mpya. Jesus. Jesus.
In the name of Jesus.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
Inua mikono.
Mwambie Bwana ninatubu.
Oh God,
Mwambie Bwana ninatubu.
ninatubu Bwana.
Mwambie Bwana mashtaka yote niliyoshtakiwa nayo, Bwana, hiyo mashtaka iondolewe katika jina la Yesu.
Jesus, mashtaka yote iondolewe, iondolewe, yeah, ikemewe, ikemewe, ikemewe na Bwana, ikemewe, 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 hey!
Kila roho inanistaki, wacha ikemewe siku ya leo, wacha ikemewe kila siku ya leo. Kila roho inazuilia, Baba, nipokee baraka, hiyo roho ikemewe. Mpendwa, inua mikono, mwambie Bwana leo, roho yote inazuilia mimi nifanikiwe kwa mashtaka, wacha leo Bwana ikemee, wacha leo Mungu aikemee, wacha leo ikemewe.
Ikemewe, hey! Bwana kaikemee, Bwana kaikemee, ikemewe, hey!
Kila roho inazuilia wamama wa hii madhabahu kuinuka kwa kiwango, hiyo roho ikemewe.
Hey! Hey! Ikemewe na Bwana, hey!
Ile pepo inazuilia wazee wa hii madhabahu kutimia kwa huduma, hiyo roho ikemewe, ikemewe kwa jina la Yesu.
Ikemewe, hey! Ikemewe na Bwana, ikemewe, ikemewe na Bwana, ikemewe.
Shatara baganda, inua mikono yako mpendwa, mwambie Bwana mahali hapa nimehudumiwa huduma, nimehudumiwa kubarikiwa, nimehudumiwa kazi, nimehudumiwa utajiri, lakini kuna roho ya mashtaka inazuilia.
Jesus, Jesus, nimehudumiwa, nimehudumiwa, nimehudumiwa. Hey! Ya mashtaka inazuilia, ikemewe kwa jina la Yesu, ikemewe na Bwana, ikemewe.
Wacha leo ikemewe kwa jina la Yesu. Shakatara baganda. Baba, neno limesema Joshua alihudumiwa, Joshua alitabiriwa, lakini kulikuwa na roho ilikuwa inamzuilia kwa sababu ya mavazi aliyekuwa amevaa.
Joshua, hey! Kulikuwa na roho, hey! Hey! Mavazi yake leo Bwana tunatoa mavazi, tunafua, tunafua, tunafua.
Baba, siku ya leo tunatoa mavazi, tunafua mavazi, mavazi inatuzuilia. Baba, tupokee baraka zetu, hiyo mavazi iondoke.
Oh yes, oh yondoke.
Tunatubu mbele zako, tunatubu Jehova, tunatubu Jehova, tunatubu mbele zako.
Tunatubu, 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 tunatubu.
Wamama wanatubu, wazee wanatubu, vijana wanatubu.
Wanatubu, wanatubu, wanatubu Bwana, wanatubu.
Havamasa wafara. Baba, tuhurumie.
Tuhurumie Bwana Jesus.
Ni wewe ulisema wakati tutaona makosa yetu, wakati tutaona dhambi zetu na Tubu mbele zako.
Ndio Bwana, ndio Yesu, Ndio Bwana, utatusamehe, utatutakasa.
Wewe Baba utatusamehe. Wewe Baba utatutakasa. Baba, mchana wa leo tumekuinulia mikono, tumekuinulia mikono, tumekuinulia mikono, tunakuinulia mikono.
Oh Jesus, tumekuinulia, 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 tumekuinulia.
Usikubali tuteseke, usikubali tulie, usikubali tufinyiliwe.
Oh Jesus, oh God, usikubali, utusamehe.
Tunaomba utusamehe. Inua tu mikono yako mpendwa, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe.
Shikabushi. Nisamehe Bwana, nisamehe dhambi Bwana.
Mpendwa, Mungu wetu ni wa ukweli, Mungu wetu ni wa ukweli.
Oh Jesus, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana.
Kile alisema kwa maisha yako anataka kukitenda, lakini kunaweza kuwa na mashtaka inazuilia hiyo huduma itimie kwa maisha yako.
Oh, ni kweli Bwana. Jesus, Jesus, leo inaondoka.
Kuna mashtaka inazuilia hiyo utajiri ikuje kwa maisha yako.
Jesus, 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 Jesus.
Simwambie Bwana leo ninatubu.
Bwana, natubu.
Wakati Joshua alitubu, kuna malaika alitumwa akapita kama umeme akakemea ile roho.
Jesus, Jesus. Shekeboza akaikemea.
Si leo Bwana atumane, si leo Bwana achilie roho wake, si leo Bwana ashuke, si leo Bwana apigania watu wake.
Jesus, ikemewe. Yoga shakabozita.
Baba, pokea sifa.
Pokea Bwana, ndio Bwana.
Neno lako limesema wakati mtumishi wako Elisha, wakati Elisha, wakati Isaya, Baba wa mbinguni alikuona, kuna kitu kimoja kilimsumbua.
Oh Jesus, oh God, oh Jesus, my God, alikuona ndio Bwana,
Aliona ako na dhambi, aliona mdomo wake ni mchafu, lakini kwa sababu ulimpenda, wakati alitubu, wakati aliungama dhambi zake, wakati alikuelezea ni mwenye dhambi, wakati alilia mbele zako na kukuomba msamaha, neno lako linasema kuna malaika alichukua kaa kwa madhabahu akachoma ile dhambi na ile dhambi ikaondoka.
aliona kona dhambi, ndio Bwana, ndio Yesu alipotubu, alipoungama, Jesus, Jesus, msamaha Bwana. Oh God, oh Lord, kachoma Bwana, ikaondoka.
Leo tunaomba Mungu kushuke neema kwa hii madhabahu itutenganishe na kila dhambi inatuzuilia.
Tunaomba shusha neema kwa hii madhabahu, itutenganishe, itutenganishe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba tusamehe, tusamehe, forgive us.
Oh Yesu, tusamehe, tusamehe Bwana, forgive us.
Tubu kwa sababu ya vijana, tubu kwa sababu ya vijana, tubu kwa sababu ya vijana.
Tubu sasa, tubu, tubu.
Baba, tuko na vijana Kenya.
Jesus, tunatubu.
Baba, tuko na vijana Kenya. Kuna mambo inaendelea na mambo ingine, Mungu wa mbinguni, kama vijana tumefanya ingine haijakuletea utukufu.
Jesus, ndio Bwana. Jesus, ndio Bwana, tunaomba tusamehe kwa niaba yao.
Mungu, tunaomba siku ya leo utusamehe dhambi na makosa. Usikubali Mungu hii dhambi ikatuue.
Jesus, ndio Bwana, usikubali, ndio Bwana, utusamehe, utusamehe Bwana.
Usikubali hii dhambi ikatushukumie kwa kaburi. Tunaomba Bwana utusamehe. Tunaomba Bwana utusamehe. Inua mikono yako mpendwa.
Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, tumeinua mikono yetu kanisa lako.
in the name of Jesus. Ndio Bwana,
Tumeinua mikono yako sisi wazee.
ndio nainua Bwana,
Tumeinua mikono yako sisi wa mama.
ndio Bwana,
Tumeinua mikono yetu sisi vijana.
ndio Yesu,
Sisi wote Baba tuko mbele zako.
Yes Lord,
Tumesikia neno lako na tumeelewa ya kwamba Bwana kuna mashtaka tunastakiwa nayo.
ndio Yesu, ndio Bwana.
Na hiyo mashtaka Mungu ndio tunakusihi kwa ibada ya leo ikaondolewe.
Oh Jesus, Yes Lord,
Kwa ibada ya leo ikaondolewe.
iondolewe, iondolewe Bwana, ututakase, utuoshe, ndio Bwana.
Hiyo mashtaka ikaondolewe. Ututakase, utuoshe kwa damu ya msalaba. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, sema amen.
Yes Lord, amen.
Inua mkono wako sema asante Yesu.
Asante Yesu,
Inua mkono wako sema asante Yesu.
asante Yesu.
Wakati ile roho ilizuilia Joshua ilikemewa, Joshua alifanikiwa na kutuma na roho ya kufanikiwa na kutuma na roho ya kuongezeka.
Oh yes, oh Jesus, oh yes.
Inua mikono yako, pokea hiyo roho.
Roho ya kufanikiwa kuanzia leo nitafanikiwa, nitaongezeka, nitapokea baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kuanzia leo nitafanikiwa, nitaongezeka, nitapokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Unaweza ukapata nafasi. Amen. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana na awatende yaliyo mema.
Mungu awabariki sana na Mungu awatende yaliyo mema. Ningependa nilete matangazo. Ningependa nilete matangazo, na ninajua Mungu wa mbinguni atatubariki na kututenda yaliyo mema. Jambo la kwanza, ningependa nichukue fursa hii ama nichukue wakati huu kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya mahali ametutoa na mahali ametufikisha. Jina lake litukuzwe na liinuliwe sana. Pia ningependa kukushukuru wewe umeingia kwa ibada ya siku ya leo. Kuna neno ninasomaga wakati wa season kama hii, na hiyo neno kile kilifanya liandikwe ni kwa sababu kuna mambo Mungu alijua. Chochote kimeandikwa kwa Biblia, Mungu anakielewa. Biblia inasema yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Alpha and Omega. Kuna neno inasema muombe sana, muombe sana na mkae kwa neema sana. Kukuja kwa Bwana Yesu kusiwe ni hii season ya mvua ya baridi. Kuna kile Mungu alijua. Mungu alijua mwanadamu ni wa kujipenda. Na kuna kitu moja ninawaambiaga na ninarudiaga sana sana sana. Wakati Mungu ataona umemvalue, wakati Mungu ataona umemvalue vizuri, wakati Mungu ataona yeye ndio everything kwako, utaona Mungu na njia kubwa sana. Ninaona kuna watu wengi sana hatuko na wao leo, na wengi sio kugojeka, na wengi sio kuna emergency, wengi ni kwa sababu kulinyesha, wengi ni kwa sababu kulikuwa na mvua. Bwana sifiwe. Lakini kuna kitu moja ninaangaliaga, maana mimi napenda kupima mambo. Kama ilikuwa ni Monday na hata baridi iwe kubwa kuliko vile imekuwa na mvua iwe kubwa kuliko vile imekuwa, kuna vile ungejipanga, either ufae karatasi, either utumie mwavuli, either ufae jaketi mbili, ndio uhudhurie kazi, usipoteze kazi. Haleluya. Sasa ninataka uvalue hiyo, uvalue kile unafanyaga Monday na vile ungefanya, na uvalue kwenda nyumbani mwa Mungu. Daudi alisema, nilifurahia sana wakati niliona mtu wa kuniambia twende kwa nyumba la Mungu. Asubuhi tumehubiriwa vizuri sana, tumehubiriwa umuhimu wa siku hii ya leo, umuhimu wa Sabato. Na kuna kitu nilisika sana, maana mimi napenda sana kuhubiriwa, napenda sana kusikiliza. Yule kijana alikuwa anahubiri, alisema Mungu amekupatia ruhusa ujifanyie kazi ama ufanye kazi 6 days. Bwana sifiwe. Na yeye amejitolea siku ya saba akufanyie kazi. Siku ya saba afanyie biashara yako kazi. Siku ya saba akupatie neema na nguvu na uwezo. Siku ya saba akuponye na akukomboe. Na ndio maana tulisomewa maandiko mingi sana na tukaona kuna mafarisayo na hawaja kufa. Walikuwa wanasema hii siku watu wasikobolewe, hii siku watu wasiponywe, hii siku watu. Na kama kuna watu wameona miujiza, na kama kuna watu wamebarikiwa Kenya wa Kristo, ukiwauliza siku ile walibarikiwa, watakuambia ni siku ya Sabato. Na kama kuna watu wameponywa magonjwa, hata pale headquarter watu wameponywa magonjwa, watu wameponywa kansa, hawakuponea nyumbani, walipona siku ya Sabato. Kwa sababu ile siku Mungu kuna neema, kuna neema hautaipata Monday. Neema ya Sunday hautaipata Monday.
Neema ya Sunday hautaipata. Monday, mzee Kinyua, unaweza kaa nyumbani na uangalie saba yako, si ni ukweli? Na usikie kwa very comfortable. Lakini Sunday ukikaa hapo nyumbani uangalie shamba, kuna kitu utasikia, kuna amani hautakuwa nayo, kuna peace hautakuwa nayo, kwa sababu Sunday ni siku Mungu anaiheshimu sana, ni siku Mungu anaivalue sana. Na kama kuna kitu kinachukiza Mungu ni ile siku ameivalue, ni kile kitu amekivalue wewe ukidharau. Mungu anavalue wokovu. Kama kuna kitu Mungu anavalue ni wokovu. Kama kuna kitu Mungu anaheshimu ni utakatifu, si ni ukweli? Naye yule mtu apendi utakatifu, yule mtu anaona utakatifu sio kitu, mtu huyo na Mungu wanaweza pelekana. Haleluya. Apia jirani, value Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Hata kama kutakuwa namna gani, hata kama kutanyesha mafuriko, hata kama kutakuwa namna gani, maana ninajua tumeingia sasa mwezi wa 7, mvua manyunyu itakuja, ingine iko na ile ya kuchoma wa mama, eh? Usivali hiyo vitu ya kujipaka makeup, hata ikimwagika chini, abudu Mungu. Haleluya. Usivali nywele, na mimi sijakwambia wewe jipange mzuri. Vile unaweza jipanga ukihudhuria kazi, usipoteze kazi, jipange hivyo, usipoteze neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Usipoteze neema. Usipoteze neema. Mimi kuna kitu kimoja najuaga, tunaweza kosana na kila mtu kwa sababu ya Mungu. Tunaweza kosana na kila mtu kwa sababu ya Mungu. Ninaweza nikachukua hata hizi na nizipatie Mungu, niachwe nikikesi ingine. Ninaweza mimi mwenyewe nikajipeana, wazazi waachwe wakisema walinizaa, kwa sababu ninajua value ya kuwa kwa madhabahu. Siku moja Yesu alikuwa anahitajika na wazazi wake. Alikuwa anahitajika na wazazi wake. Na maandiko inasema kuna ile kazi Mungu, kuna ile kazi Yesu alijua anafaa kuitekeleza. Na ilikuwa ni siku ya Sabato. Yesu akiwa kwa madhabahu, wazazi wakatumana aitwe, na wakasema aapiwe ni mama yake. Hakuna kitu kigumu kama saa hii nikihubiri hapa niambiwe baba yako anakuita pale nje, mama yako anakuita pale nje, na anasema anataka kukuona saa hii. Hapo sasa ni kwa mtego mkubwa sana, ni kwa mtego mkubwa sana. Yesu alikuwa kwa hiyo mtego, na kile alisema tuna uhusiano mgani? Maana siku ya Sabato hakuna uhusiano unakubalika mbinguni. Uhusiano ni mmoja, kuingia kwa nyumba ya Mungu, kumwabudu na kumuinua. Na ndio maana Yesu alisema tuna uhusiano mgani na huyo mama? Saa hiyo hakuwa mzazi, alikuwa mwanamke. Tuna uhusiano mgani? Huyo ananitoa kwa madhabahu, huyo ananitoa siku yangu ya kubarikiwa, ananitoa kwa baraka. Tuna uhusiano mgani? Lakini maandiko inasema mama yake akasema, na kile atawaambia, haleluya, mfanye hivyo.
Amen.
Wale wanakutoa kwa neema wanajua kile unaweza fanya, wanajua kile unaweza pokea kwa madhabahu. Hebu inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nisaidie tena zaidi kukuvalue kuliko vitu vyote na kuliko mambo yote.
Bwana Yesu, nisaidie tena zaidi kukuvalue kuliko vitu vyote na kuliko mambo yote.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu wa kukuja ibada leo kwa sababu tu alisikia tu kulala. Haleluya. Kuna mtu wa kukuja ibada leo maana alifungua cutting akaona vile Wapendwa, hii siku ni ya wenyewe. Hii siku si yako na si yangu. Hii siku ni ya Mungu. Tuivalue, tuiheshimu. Na hii siku Mungu hakuiweka tu hivyo, aliweka ndio atujali, aliweka ndio atupumzishe. Mungu anajua kuna mizigo tumebeba Monday, kuna mizigo tumebeba Tuesday, kuna mizigo tumebeba Wednesday.
Wengi wetu hii siku ikiwekwa X isemekane ni kazi throughout, premature sitajaa. Ukweli ama si ukweli?
Ni kweli.
Saa hii kusemekane hakuna Sunday, mzee Kinyua utaishi. Ukitaka kujua wakati wa COVID kuna watu wengi sana walitupa bao. Kuna watu wengi sana walitupa mielekeo. Kuna watu wengi walikufa. Haleluya. Kuna watu wengi sana. Kuna watu wengi sana waliisha hata kiroho. Hii siku ni ya wenyewe. Hii siku ni ya wenyewe, ni ya Mungu. Hii siku tuiangalie. Hii siku sio ya kufua nguo. Hii siku sio ya kukutana. Hii siku sio ya kusafiri. Hii siku sio ya kusafiri. Hii siku ni siku mbingu inakuwaka imetulia. Ni siku, hakuna siku malaika wanakuwaka kazi kama ya leo. Hakuna siku Roho wa Mungu anatembeaga kama ya leo. Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Salimia jirani, mwambie Mungu akubariki kwa sababu ya kukuja.
Mungu akubariki kwa sababu ya
Msalimie tena, mwambie na kile ulihitaji na kile unatamani, pokea kwa jina la Yesu.
na kile ulihitaji na kile unatamani, pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Msalimie tena kwa upendo, mwambie my brother, my sister.
My brother, my sister, my sister,
Kama ni mama mwambie my mom.
my mom.
Kama ni daughter mwambie my daughter. Wewe ndiye unajua mumekaa na nani.
Yes.
Mwambie leo, kwa sababu ulikuja, mashtaka yote uliwekewa ndio usifanikiwe.
Leo kwa sababu ulikuja, mashtaka yote umewekewa ndio usifanikiwe, kwa sababu ya kukuja iondoke kwa jina la Yesu, na ikiondoka upokee baraka kwa jina la Yesu.
Kwa sababu ya kukuja na mvua, hiyo mashtaka iondoke kwa jina la Yesu. Na ikiondoka upokee baraka kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Siku hizi nafurahishwa na vijana akina Clement. Walikuwa wamepaka, watakuwa wanafika mbele yangu. Sasa Sunday mimi nafikaga mbele, sijawahi kubali mwingine aingie hapa mbele yangu. Hata Pastor Nathan amejaribu, ameshindwa. Amejaribu, ameshindwa.
Ni siku moja tu, kamoja.
Hata hiyo nilikuwa nimeingia nikaendea kitu kwa gari.
Oho.
Sasa akawa ati ameingia kaniambia mimi niko ndani uko nje. Hakuna kufika, alifika. Sunday niliona kina vijana kina Clement nikisimamisha gari, na nilikuwa nimeingia, kuna vitu nilikuwa ninatoa kwa gari, maana naingiaga mapema sana. So saa ingine naweza kuwa nimekuja na jacket nikirudisha kwa gari. Nikaona Clement amekuja pio, akaniambia leo umenikosea sana. Nilikuwa nafikiria nimefika mbele yako. Nikamwambia jaribu. Sasa leo alikuja, leo hata hajawahi fika ile masaa alifika leo. Leo alifika hata mbele ya Pastor Nathan, lakini akanikuta akaniuliza, kwani unalalaga huku? Lakini nikukuja, nikuamuka. Sema amen.
Amen.
Mtu anajaribu ni pastor na Kariuki. Kutoka huko unatokaga na unafika ukiwa namba 3. Lakini hujawahi ingia mbele yako hata ufanye nini. Hiyo mimi niliambia Mungu usikubali. Mtu alifika tu mbele yangu na ni mara tu moja, ni Pastor Bernard alifika mbele yangu. Lakini siku zote uliza Kariuki, walijaribu wakashindwa, walijaribu wakashindwa, walijaribu wakashindwa. Na Saturday mimi ndiye natokaga hapa nikiwa wa mwisho.
Hata Burudi hafiki mapema.
Burudi shana yeye.
Huyo ako hapa lakini inafika mbele yake. Tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo. Kwa hivyo nilikuwa naongea hivyo ndio tujue siku hii iko na neema yake. Siku hii kuna neema. Hebu nikuambie, wakati anga yako inaweza badilika vizuri. Wakati anga yako inaweza badilika vizuri. Kuna mtu hana uwezo wa kufuta anga ishuke. Lakini kuna mtu anga inaweza shuka imukute na ashughulikiwe. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Biblia inasema yule malaika alikuwa anashuka pale kwa kizima. Kuna mtu hakuwa na uwezo wa kuingia kwa ile kizima atakaswe. Na alikaa miaka mingi sana. Alikaa na ugonjwa miaka mingi sana. Kuna wale walikuwa wanafuta ile anga, malaika anashuka wanapona. Malaika anashuka wanapona. Lakini kuna mmoja hakuwa na uwezo na hata hakuwa na nguvu, na si ati alikuwa na dhambi, alikuwa na ugonjwa kama wao. Lakini maandiko inasema siku moja, ujue Mungu hawezi shuka tu hivyo. Kuna mtu alifanya Mungu ashuke, akaona yule mtu, akamuuliza ni nini baya? Yule mtu akamwambia, nimekaa hapa miaka mingi, miaka 38 nimekuwa hapa. Yesu akamwambia basi inuka. Kwa nini Yesu anamwambia hata hataki communication na yeye, hata hataki kuongea sana na yeye? Kwa sababu sio yeye alikuwa amefanya Mungu ashuke. Kuna kule Yesu alikuwa anaenda. Lakini mwenye alifanya Yesu ashuke alikuwa karibu na yule. Sasa kuna mtu asubuhi, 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 kama kuna maombi inaopagwa dunia mzima, inaopagwa Sunday morning. Kama kuna maombi inaopagwa Sunday asubuhi. Asubuhi ndipo unakuta intercessor anaomba, unakuta askofu anaomba, unakuta mitume wanaomba, unakuta maaposto wanaomba, unakuta kila mtu asubuhi hiyo saa moja. Saa moja unakuta ni kuomba kuna, na ndio ukikuta wale wanakujaga mapema wanakuaga na grace hawaionagi wakati mwingine. Kwa sababu saa hiyo hata bishop ako kwa maombi. Saa hiyo anga ni maombi. Malaika wanakuwaga wakishuka wakienda. Roho wa maombi amejaa, roho wa huruma amekaribishwa, roho wa uponyaji amekaribishwa. Na kuna watu wanaingianga hapa asubuhi na mapema wakiwa wagonjwa, na hakuna mtu anawaombeaga, lakini wanashuhudia, mimi nilipona. Unafikiria nani aliwaombea? Ni roho alishughulika. Maana kuna maombi, Yesu anashuka, maroho amejaa, ameshuka. Lakini sisi tunatakaga tuingie wakati wa kigosho, tunataka tuingie wakati wa sifa, tunataka tuingie wakati wa ushuhuda. Bwana sifiwe. Wacha nikuambie, hautasifu muongee na Mungu, hautasikiliza ushuhuda muongee na Mungu. Kama unataka kuongea na Mungu ni kuomba. Hakuna communication nyingine ya kuongea na Mungu, ni kuomba. Na ndio maana unakuta watu wengi hapa Mungu amewahudumia, Roho wa Mungu ameokea baraka nyingi sana, na zile baraka hazijakuja, watu wana blame pastor, lakini ni wewe haujatafuta muda wako na Mungu. Na nikuambie ukweli, hakuna siku ingine unaweza pata muda wa kuwa na Mungu kama siku ya Sunday. Sunday haufikirii biashara, lakini Monday ukiomba unaombaga na masaa uende kazi, true or false? Unaomba na masaa, unajua nafaa kufika kazi saa 2 na nimepiga magoti saa 1 na mahali naenda natumiaga 30 minutes. Kwa hivyo akili inafanya hesabu hiyo. Maombi saa ingine ni by grace, lakini Sunday ukifika hata hapa 6 au fikiria ati unaenda saa 1, uko kilia iko, aga iko sawa, utapenya. Jifundishe kuingia kanisani mapema, jifundishe kuingia mapema, jifundishe kuomba, jifundishe kuwa nyumba mwa Mungu asubuhi na mapema. Jifundishe.
Jifundishe. Kuna neema utatembea nayo, kuna upako utatembea nayo, kuna kibali utatembea nacho, kuna utukufu utaona, kuna vita zitaisha, kwa sababu kuna huyu mama analia, kuna huyu mwingine analia, kuna huyu mwingine analia, kuna huyu mwingine anaitana, kuna huyu anashukuru, kuna huyu anaambia Mungu nikumbuke. Sasa malaika wote wanakuwaga wameshuka, neema inakuwaga. Saa hiyo unaweza pokea muujiza, saa hiyo unaweza pokea neema. Sema amen. Saa hiyo unaweza jaswa. Kuna watu wamegojea pastor waopee wajaswe na Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hawezi akaingia kwako kama hajakaribishwa. Sema amen. Ukisoma Biblia inasema nimesimama kwa mlango nabisha. Kwa hivyo hata mimi nikitabiri aingie, kama wewe haujafungua hawezi ingia. Hiyo ndio ukweli. Hata mimi ni muforce. Na waje nikuambie leo, kama kuna kitu mwanadamu hawezi ni kuforce Mungu. Mungu yeye mwenyewe ako na uwezo wa kujiforce, lakini hiyo amekataa, hawezi jiforce. Maandiko inasema nimesimama kwa mlango. Can you imagine? Mungu mwenye dunia anasema nimesimama kwa mlango. Mungu anakuvalue wewe na value ile haujui. Mungu anakuvalue sana, na ndio maana vitu vingine zote akiumba hakuuliza mtu, hakuuliza hata malaika, hakuuliza hata nani, hakuuliza. Alikuwa anasema kuwe na kuna kuwa. Lakini mwanadamu kubwa, kuna cabinet iliitwa, wakakaa chini wakasema, sasa nataka niumbe mtu mfano wangu, na wakakubaliana. Mungu anavalue mwanadamu sana, kwa sababu Mungu alitaka naye mwanadamu amuvalue. Ndio hiyo heshima idumu. Haleluya. Ndio hiyo neema iishi. Lakini unakuta sisi saa ingine Mungu wetu hatumuheshimishi vile inafaa. Wacha nikuambie kitu moja. Hii nitaongea hata bila microphone. Saa hii naongea mambo ya kitu kinaitwa blessing. Naongea kuhusu kitu kinaitwa baraka. Saa hii ukienda tuseme cathedral, naongea kuhusu cathedral. Kanisa ya dini either ni Catholic, either ni HK, hizo. Asubuhi jukunayo mahali ninatoka inakuaga na kutaga ni kama watu wanaenda, maana anajua nafaa kuingia pale 6. Nisome 6 mpaka masaa fulani. Kule unakuta hata kama hawajui mambo ya kiroho, hawajui mambo hii, tuko ndani ya wokovu sana. Unakuta sisi tuko kwa wokovu na wao ndio wako na baraka. Sema amen. Wao ndio wako na, kwa sababu wakati asubuhi anga imefunguka, yule mtu hata kama ataenda aseme kwa jina la Baba la Mwana, Roho ameshuka tayari. Roho anafanya kazi. Roho anafanya kazi. Na ukumbuke Biblia inasema hatujui kuomba. Hatujui. Kwa hivyo hata wewe haujui. Kwa hivyo hata yeye Roho akishuka amkute akifanya rosario, Mungu anasema huyu hata huyu hajui, wacha nimsaidie. Unakuta baraka zetu zinachukuliwa mapema. Sasa tunaingia masaa ile, labda iongezewe maji kidogo ndio itutoshe. Salimia jirani, mwambie change. Ambia jirani badilika. Ambia jirani change. Badilika na mambo itakuwa mzuri. Sikuwa niongee hayo, lakini juu imejileta si ni vizuri niongee, na Mungu wa mbinguni atatubariki sana. Mungu wa mbinguni atatubariki sana. Kwa hivyo ibada zetu tunaanza saa 1, hata leo tulianza saa 1. Kwa hivyo kuja mapema na Mungu wa mbinguni atakubariki sana na atakutenda yaliyo mema. Na pia nimekuambia siku ingine usiangalie weather, weather ni ya Mungu. Na mimi kuna kitu nafurahisha kwa na Mungu. Unaona ile asubuhi mwenye aliingia hapa 6 hakukuwa na mvua.
Ni nini hiyo ina? Haya, chomoa hizo vitu. Asubuhi wale waliingia hapa 6 hapo saa 1 hakukuwa na mvua. Mimi hata nilijua kunanyesha wakati niliona maji imeanza kupita huku. Hapo ndipo nilijua. Kwa hivyo Mungu anajua ile masaa watu wake wanafaa kukuja. Haleluya. Kwa hivyo kama ulinyeshewa, ni wewe ulifanya unyeshewe. Mungu alikuwa amekupatia time mzuri na mambo itakuwa mzuri. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na Mungu awatende yaliyo mema. Matangazo ya leo sio mengi. Tangazo la kwanza, kazi ya Mungu inaendelea. Mungu awabariki sana, awatende yaliyo mema. Last week Monday kuna chuma tuliendea, wale walikuwa wamelipa chuma, tulileta hizo chuma ziko huko juu. Tuliona every Monday tutakuwa tunaendea zile zimelipwa. Kwa hivyo Monday kuna hizo chuma tuliendelea, raundi ya kwanza ziko huko juu. Ukitaka kuziona unaweza baada ya ibada, ziko hapo. Na kesho bado kuna zingine tutaendea. Kuna wale wamelipa na wale wamenitumia, please pitia kwa chief ndio ajue umekamilisha. Kuna mamadisho ulikuwa umeandika 5, ulikuwa umelipa 2, ulinitumia 3, uliniambia hivyo. Kuna watu wengi sana wamenitumia. Kuna watu wengi sana wametumia. Wa Kerei, wa mama Kerei ametuma chuma yake. Mama Shiko wa George, ni wa George nimeona yako. Kuna ile ya Shosho wa Mitaine nimeona. Kuna kadhaa nimezia. Kwa hivyo we umenitumia, pitia kwa chief umwambie ulinitumia, ata confirm ndio hiyo hesabu ipelekane vizuri. Juu sitaki unitumie nisahau, nitumie pesa ya chuma, sitaki hiyo. Kwa hivyo utumie pale, ndio tunaangalia kama hiyo mahesabu inapelekana vizuri, na Mungu wa mbinguni atatubariki sana. Saa hii chuma imeshuka kidogo, imeshuka kidogo. Kwa hivyo wale watanunua leo, chuma iko 1400, bado imeshuka kidogo, iko 1400. Kwa hivyo zile tutachukua kesho, kama watakuwa wameongezea, ni 1400. Tulikubaliana ikifika ngiri mbili unalipa 2, ikishuka ngiri moja unalipa 1. Hiyo tulikubaliana. Juu ilikuwa 15, saa hii imeshuka iko 14. Kwa hivyo wale watapeana pesa zao leo wanaweza peana 14 na Mungu wa mbinguni atawabariki. Lakini wale watapeana kuanzia hapo pengine upeane 15 juu chuma zinapanda zikishuka, lakini kwa leo iko 14, ile tutachukua kesho, na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Niko na kama 20 zimelipwa, ziko kwa simu, karibu 20. Kwa hivyo nitaenda na pamoja na wale watalipa leo, tuongezee zile tulichukua na made. Kwa hivyo fanya haraka kutimiza ahadi na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Jambo lingine, tuko na mshirika. Wiki hii kumekuwa na mambo mengi sana sana sana. Kuna mshirika wetu alikuwa na mtoto mgonjwa, na Mungu abariki wa mama sana, mlimshikilia sana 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 wakati alikuwa hospitali, mkamchangia kwa ile grupu yetu ya wamama na mkamsaidia kukilia bill, maana ilikuwa kubwa. Kwa hivyo Mungu awabariki. Na yule hajaigiana na wamama, please igiana na wamama, kwa sababu kuna mambo ingine inakutaka wanadamu. Kwa hivyo please, ni vizuri usikae kwa kiroho useme ati wewe umelindwa na kiroho. Hata sisi tumelindwa na kiroho. Upendo, kushirikiana. Neno la Mungu ndio linasema mulie na wale wanalia. Kwa hivyo Mungu alijua kuna wakati tutalia, si ni kweli? Na Mungu alijua kuna wakati wa kufurahi, na Koheletho inasema kila jambo na wakati wake. Kwa hivyo Usiseme wewe utajikinga na maombi. Hata yule mabaya na mkutaga bado anakuwaga mwombaji. Kwa hivyo please, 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 upendo uwe ndani yetu, tushikiliane vizuri na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Kwa hivyo huyo mama alikuwa na mtoto, nafikiria watu wengi wanamjua sana. Alikuwa anakaa pale kwa ile pira, alikuwa anakaa pale ule macho ine, na alikuwa anakaa pale na mtoto wake. Mtoto wake amekuwa mgonjwa, alikuwa amekuwa akienda hospitali, analazwa, anarudi. Lakini on Wednesday yule mtoto alituacha. Yule mtoto alituacha na tulikimbia pale, maana ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku wa saa 5 hapo. Ilikuwa ni usiku wa saa 5 hapo. Akapigia bibi yangu akamuelezea, akanipigia. Hata hatukuwa tunasikia vile anaongea juu alikuwa amewezwa, hakuwa anajielewa. So tukaongea na yule daktari alikuwa kwa anawaangalia, ndio tuliongea na yeye. Kwa hivyo nikachukua wamama wawili, na Mungu awabariki sana. Niliambia bibi chukua mama wawili watatu, akachukua mama Laveda, akachukua mama Lena, akachukua na yeye, na mimi nikachukua Pastor Nathan hakuwa karibu, ni kulikuwa usiku. Nikachukua mwanaume mmoja, tukakimbia pale, tukaenda tukakuta mambo iko hivyo, tukashughulika mahali Mungu alitusaidia. Na siku hii ingine familia ikakuja na wao wakaendelesha mahali Mungu aliwasaidia. Kwa hivyo tuko na maombolezi ya mmoja wetu, mtoto wake ametuacha. Huyo dada kwao ni Karatina. Kwa hivyo sasa tunaongea kuna maombolezi inaendelea kule Karatina, lakini tulikaa chini tukaona kwa sababu ako hapa Kabati na ako na marafiki wake, na pia kuna kanisa, hatutaweza kuenda kule, si ni kweli? Hatutaweza kuenda Karatina kila siku, itatugharimu na itawezekana. Kwa hivyo tulikubaliana kuwe na maombolezi hapa Kabati. Kwa hivyo after service wale wataonekana, tutaenda hapo Kabati tufanye maombolezi, tushikilie ile familia, na Mungu wa mbinguni atatubariki sana sana. Huyo mama wale wanamjua, aliule macho ine anakaaga pale kale kato, hata alitoa ushuhuda juzi, si mnamkumbuka, akisema Mungu ameponya mtoto. Na ule mtoto akikufa alijua, maana hata daktari tuliongea na yeye na akaniambia yeye hajaiona mambo kama hayo. Ule mtoto alikuwa mzuri, kuna picha alienda akapigwa. Wakati alikuwa anapigwa picha akawaambia, harakisheni kupiga picha, munipatie maji nikunywe. Akapewa maji. Aliporudi kwa sasa ward ile alikuwa amelala, akaambia mama, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nataka kukuachia Mungu, mimi nataka kukuaga. Hapo ndipo mama alianza kusauti, wadi yote wakajaa pale. Mtoto akawaangalia akawaambia, mimi ninaenda. Hiyo ni daktari aliniambia, na hata mama alinielezea baadaye. Mtoto akawaambia, mimi ninaenda, kwa hivyo daktari nitoe hizi. Kuna hizo sindano. Akaambia daktari nitoe hizi. So walikuwa wanaona tu mtoto ajui kile anasema. Kwa hivyo daktari akajaribu kumtuliza, lakini mtoto